Kwa jina naitwa Boniface Ngasara Nzobe, ni mkazi wa hapa Mugumu. Na mimi nimejiandaa kwenye uchaguzi huu kuchagua viongozi walio bora wenye maadili, na sio kwamba tuchague viongozi tu kwa njia ya kupata rushwa au namna gani. Uchaguzi huu utatufanya tupate viongozi bora endapo sisi wazee tutakuwa makini katika kuteua mtu anayetufaa. Swala la muhimu hapa linalotakiwa pamoja na vijana wajaribu kuangalia watu ambao wataweza kuwa viongozi wa baadaye, ambao wataweza kuiendeleza nchi yetu na kuiletea manufaa. Hivyo basi, nawaomba vijana pamoja na kina mama na wote na wazee ili waweze kushiriki kwenye uchaguzi vyema, ili tuweze kupata kiongozi ambaye atatuletea maendeleo bora hapa kwetu nchini Tanzania. Hilo ombi langu, naomba kusiwe na vurugu yoyote katika uchaguzi huu. Vijana pamoja na wazee na wengine wote watakaoshiriki katika uchaguzi huu. Uchaguzi huu tukikosea, ina maana tunajipa matatizo makubwa katika nchi yetu. Utulivu na amani ni kitu ambacho kitatufanya tuweze kuwa na msimamo mzuri wa nchi yetu kama mataifa mengine yanavyotusifia na yanatuelewa kwamba sisi Watanzania tunaishi kwa amani na bila vurugu. Kwa hiyo mimi mwenyewe pamoja na wazee wenzangu nawahamasisha na vijana Watanzania wote, siku ya uchaguzi tuhudhurie ili tuweze kuchagua viongozi bora watakaotusaidia katika maendeleo ya nchi yetu.
Kuhusu uchaguzi, tunachotaka sisi wananchi ni kupata viongozi bora ambao watasikiliza kero za wananchi. Pia na unapopata shida, kwa mfano kama ukienda kwa mwenyekiti wa kitongoji akusikilize, afanye kile alichokusudia kufanya. Kwa maana mwananchi unaweza kupata tatizo, ukaenda kwa mwenyekiti wa kitongoji akawa na mambo mengi, asikusikilize wewe, akasahau kwamba wewe ulimpigia kura ili akusaidia baadaye, lakini ikatokea baadaye yeye akasahau hivyo vitu. Kwa hiyo tunachowaasa kwanza wenyekiti wa vitongoji wanaokwenda kugombea sasa hivi au kupigiwa kura, watakapofanikisha hilo swala, mwenyekiti yote atakayekwenda kuchaguliwa ambaye ni bora kuwatumikia wananchi, cha msingi afate sheria na kanuni za nchi na kuweza kuwasaidia wananchi kile wanachokwenda kukifuata kwao.
Na washauri vijana wenzangu wakapige kura, lakini tunapoenda kupiga kura isitokee mirorongo yoyote, kama kuna vita kuna nini, tupige kura. Kama tunapiga kura tunaondoka, isiwe kwamba tunaenda kupiga kura bado tunafukuzwa. Iwe kwamba bana tunaenda kupiga kura, tunapiga kura tunaondoka.
Nitaenda siku hiyo ya uchaguzi, nitachukua muda wangu kidogo, nitawahi nipige kura, afu nirudi kwenye majukumu yangu. Zaidi ya yote, vijana wajitokeze, tukafanye uchaguzi, tuchague viongozi walio sahihi. Tusubiri.
Watu wajitokeze kwa wingi. TAMISEMI au Tume ya Uchaguzi imekushatoa miongozo, na ninafikiri watu wote tunafahamu kwamba walemavu, wajawazito pamoja na wazee wanayo fursa ya kupishwa na hawatakuwa na foleni pale watakapokuwa wamefika kwenye sehemu ya kupiga kura, watapata kipaumbele na wataweza kutimiza haki yao ya kuchagua kiongozi wanayemtaka, na baadaye watarejea majumbani.